Wewe. Haleluya. Sababu mimi nasema mimi ni Mkristo. Haleluya. Ninaposimama hapa na habari ninazoongea ni za Kristo. Wewe pia ambaye umeingia katika nyumba hii, mambo ambayo unatenda, matendo ambayo unaendana nayo ni ya Kristo. Haleluya. Umekubali habari za Kristo. Haleluya. Inamaanisha kwamba lazima tuende katika njia za Kristo sisi zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha tufanye mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Wacha tuende katika njia ambazo ni za kupendeza Mwenyezi Mungu. Haleluya. Wacha tukuwe na mienendo ambayo ni ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Haleluya. Napo kuwa kwamba nafika katika viwango vile, huwa najiuliza kitu kimoja, kwamba mimi nimeokoka, Yesu ni Kristo. Maandiko inaposema wafanye waokoke, wabatizwe. Haleluya. Wangapi wamebatizwa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu, wachache ndio hawajabatizwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kubatizwa ni ishara moja ya matendo ya Mwenyezi ya Yesu Kristo. Haleluya. Kwamba alipokuja hapa duniani, licha ya kwamba yeye alikuweko mwanzo, licha ya kwamba yeye alihusika katika kutuumba, licha ya kwamba amekuwa katika enzi pamoja na baba yake, lakini alipokuja kufanyika mwili na kuja duniani alibatizwa. Haleluya. Na kabla kuja kwa Yesu, Yohana alikuwa amehubiri injili ya kutubu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kabla ubatizwe lazima kwamba umetubu, umekiri dhambi zako. Ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli ama sio? Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kumpokea Kristo lazima kwamba ukuwe umekiri yale yaliyo ndani yako na umetubu, umesema kwamba nimeachana na. Bwana Yesu asifiwe. And that is why before Christ, John the Baptist came first. Bwana Yesu asifiwe. Na habari aliyoihubiri ilikuwa ya kutubu na kukiri dhambi zako. Haleluya. Na kuachana na mambo ya dunia. Haleluya. Na ndiposa nilipokuuliza, je, sisi bado tumevalia lile vazi la dunia ama kweli tumekubali sisi ni Wakristo? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza toka tu hapa leo, siku ya leo hii, na useme kwamba naona hapa sitaweza, wacha niende kwa ule jamaa nilisikia piga ramli mahali fulani, wacha niende nione kama atanisaidia, juu nimejaribu kuomba hainisaidii. Wewe tu kwa akili zako unaweza toka hapa na ukaenda huko. Sema tu kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tuseme ukweli, sababu kuna kitu ambacho kinafanya watu sasa, sisi wanaume na wamama. Bwana Yesu asifiwe. Tunakujanga hapa tunapiga makoti, mpaka tunalia machozi vizuri. Lakini kuna kitu kimoja kikukushika hivi, my friend, I'm sure mahali popote utaambiwa uende utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Wacha mtoto wako akuwe tu na magonjwa ambayo hata wewe unaona hii naye hata sijaishuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Niambie kama utaambiwa uingie mahali fulani utakosa kuingia. Sema tu kweli, hautaenda. Na mtoto wako ameshindikana kabisa. Asante sana mtumishi.
Bwana Mungu ako nawe na Mungu akuwe nawe. Haleluya. The rest wataenda, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. The rest chenye wanataka ni uponya. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anawaambia kwamba kuna wale wanataka miujiza, si eti wamepokea, wanataka ule wa miujiza, lakini wanataka tu muujiza. Lakini yule ambaye mwenye miujiza si eti wako na haja na yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So utapata kwamba watu wengi tutatoka katika njia ambazo ni za kweli, njia ambazo zina uhakiki za Mwenyezi Mungu, kwamba anaweza ponya mtoto wetu na akawa sawa, kwamba anaweza inua maisha yetu na ikawa sawa. Lakini sababu hatuna subira ndani mwetu, tutatoka na tuende katika mambo mengine. Haleluya. Na tuende kutafuta msaada mahali pengine, of which hiyo inamaanisha kwamba wewe haujaokoka. Haleluya. Haujatubu dhambi zako. Bado akili zako unasema niko na option B. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. If I misses in Christ, I can still divert to Satan. Hallelujah. Because Satan huwa anajibu haraka. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo inamaanisha kwamba haujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha hujatubu dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha hujaachana na mambo ya kale ukavaa vazi jipya ambalo ni la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha kwa nini? Sababu sisi zote ni vijana. Haleluya. Naona wengi wetu ni vijana. Haleluya. Na unapookoka katika ujana uko na changamoto yake. Haleluya. Na lazima uzingatie uokovu kama umeamua kuokoka. Kama umeamua kwamba mimi ni wa Kristo, lazima uzingatie kwamba mimi nitabaki katika Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima matendo yako, ishara zako zionyeshe kwamba wewe ni Mkristo. Lazima kila sehemu unapopita watu wanatambua kwamba wewe ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tutoke pa. Uliokoka ukasema umemkubali Kristo, unasema kwamba nimekombolewa, mimi nimeokoka, umetubu dhambi zako. Kitu cha pili ukabatizwa, ulibatizwa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najiuliza ama huwa naangalia the word baptism. What is the meaning of baptism or baptize? Baptism or baptize. To baptize. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mmebatizwa na tena katika maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So baptism, the meaning of that word ni to immerse. Hallelujah. Kutumbukizwa. Na ndiposa hata ukienda kubatizwa unaambiwa alafu unafufuka na nani? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Have you felt that significance of that water? Umewahi feel uzito ya hiyo maji tangu ubatizwe? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na tunaongea sisi zote. Hallelujah. Tangu ubatizwe umewahi feel uzito wa hiyo maji? Hallelujah. Because ulikuwa unasema unazamisha mambo yako ya kale na unaamuka mtu. Hallelujah. Ulipoamuka bado wewe ni mpya ama ulibaki tu na ile ya kitambo? Bwana Yesu asifiwe. Ndio nauliza, umewahi feel uzito wa hiyo maji? Bwana Yesu asifiwe. Tangia utoke ndani ya humo maji, Umai feel kwamba kuna kitu tofauti? Bwana Yesu asifiwe. Aleki, wewe kwanza umebatizwa nikikuona, umai feel hiyo uzito? Umebatizwa, mimi ndio nilikuwa pale, ni wachungaji wakikuweka ndani, wakikutoa. Haleluya. Haleluya. Taking things for granted. Haleluya. You can't sema natenda matendo ya Kristo alafu uende katika njia zingine ambazo hazikubaliki. Yes, Christ was baptized with the same water, and then you are being baptized with the same water, and then wewe unatoka hapo, wewe unaenda tu kufanya vitu zako ambazo haziendi katika mienendo ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni negligence. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mapuuza. Haleluya. Yafaa kwamba, na ndiposa wakati mchungaji purpose, wale wamejitoa kubatizwa ndio wabatizwe. Don't baptize people because they want to be baptized. Hallelujah. Hallelujah. Those who have decided I'm changing. Hallelujah. Mimi nabadilika. Hallelujah. Baptize them. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimechoka na vile ambavyo nimefanya duniani, nimechoka na yale mambo ambayo nilikuwa nafanya nayo. Mimi sasa naingia katika hii njia na hii ndio itakuwa njia yangu katika maisha ambayo nimebaki nayo. Hii ndio itakuwa njia yangu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sisi binadamu, hata Yesu anajua, sababu alikuwa na wanafunzi wake 12. Haleluya. Hakuna hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hata siku moja hao wanafunzi walienda sawia pamoja na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu binadamu tuna ulemavu wetu, tuna ulegevu wetu, tuna mapungufu yetu. Haleluya. Lakini Yesu Kristo alikuja ni kwa ajili ya kwamba ajidhihirishe katika yale mapungufu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa yule mwanafunzi ama wale wanafunzi pamoja na Yohana walipokuja kwa Yesu wakamuuliza, wewe Bwana, wewe ni wa mamlaka gani? Haleluya. Sisi tulipokuwa na Yohana tulikuwa tunafunga na kusali. Bwana Yesu asifiwe. Huku kwako sioni kufunga na kusali. Yesu aliwajibu namna gani? Sababu aliyojibu alilowajibu, alijua kwamba hawa watu nikiwaambia kwamba niende vile mimi naenda, mimi ni Mungu, mimi si kama hawa. Haleluya. Ijapokuwa kwamba nimefanyika katika mwili, lakini mimi bado ni Mungu. Na nikiwaambia tuendende kulingana na vile mimi nataka, wengi watatoroka. Haleluya. Akawaambia aje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama bwana harusi baada angali pale, watu wanahitaji kufunga tena? Si wanakula? Bwana Yesu asifiwe. Alijua kwamba nikiambia tuende katika hii njia, au wengi watatoroka. Haleluya. Sababu alijua hawa ni binadamu, mimi ni Mungu, lakini lazima niwalee vizuri, niwaelekeze katika njia ambazo hata nikiondoka wabaki wamesimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapobatizwa simaanishi kwamba wewe utakuwa kama Kristo kabisa kikamilifu. Huwezi. Hata ujaribu namna gani huwezi. Haleluya. Lakini yapaswa ufanye matendo ambayo yana ishara za Kristo ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Uenende katika ishara za Kristo ndani mwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, Mungu anawaambia mnapoingia katika mji ule wa ahadi, msifanye mambo ambayo wale walioko kule wanafanya. Haleluya. Wengine wanabatiza kwa moto, wengine sijui wanabatiza kwa nini. Haleluya. Wengine wanabatiza kwa ishara gani, lakini nyinyi msiyafanye hayo. Nyinyi mtabaki kubatiza watu katika maji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiria kwa nini waliambiwa wabatize watu kupitia kwa maji? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiria kwa nini Mungu anasema kwamba Waisraeli waendelee kubatiza watu kupitia kwa maji? Haleluya. Okay, wewe mbona ulikubali kubatizwa katika maji? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ama ulikubali tu juu walisema maji mingi ndio mzuri, wacha tu mimi niende nibatizwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu ametufundisha hapa vizuri. Water is used for cleansing. Haleluya. Hata hajamaliza siku mingi, ni siku kidogo. Haleluya. Alituambia maji inatumika katika kusafisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa mtu aliyotumwa katika mto kuogelea mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So when you are being baptized na utoke katika maji ukiwa mchafu, bado wewe una mapuuza ama uko na mchezo ambao unaufanya ambao sio mzuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hawezi tuma kwa mto, huyo mtu amekuwa na ukoma, atume kwa mto alafu apone. Alafu wewe uende kwa mto ubatizwe, alafu unataka kutoka kukua vile ulikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amekuwa kipofu, mtu amekuwa wa ukoma, anaambiwa enda tu ujioshe katika huo mto na utapona. Alafu wewe unaenda katika yale yale maji, alafu bado unataka kutoka nayo uchafu. Unless kuna kitu kingine wewe ulikuja kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima utoke katika ile maji kama umetoka mtu mpya. Umepokea roho mpya. And the intensity of that water inabebwa na Roho Mtakatifu. Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu, Roho wa Bwana alikuwa anatulia katika maji. Haleluya. Na ndiposa kila wakati Mungu aliwaambia kwamba mubatize watu katika. Bwana Yesu asifiwe. Mbona Roho wa Bwana hakudecide kwenda kukaa katika kichaka kule? Mbona alikuwa anatulia katika maji? Kuna utulivu katika maji. Haleluya. Kuna usafi katika maji. Haleluya. Kuna uhai katika maji. Haleluya. Kuna uzima katika maji. Haleluya. Kwa hivyo wewe unapokwenda katika ubatizo na utoke pale kwamba umebatizwa alafu umetoka hapo ukiwa hivyo hivyo, inakuwa ni kazi ngumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa unafanyisha wale ambao wamekupeleka hiyo kazi kazi bure. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuzingatie yale ambayo tunafanya kama Wakristo, kwamba mimi kama nimeamua nimebatizwa, ninaenda katika njia ambazo zinakubalika. Haleluya. Alipompaka mafuta ule Mary Magdalene miguu za Yesu, wakasema huyu ni kahaba. Haleluya. Lakini aliposema kwamba nimeachana na njia zangu, yeye ndiye anayetangaza habari mpya, habari njema. Haleluya. Sababu tu ameamua kwamba mimi nitakuwa na Kristo.
Kwa hivyo naongea kama mimi na ujianze kujihoji kama wewe kwamba tunapofanya Ukristo, wacha Roho wa Bwana awe ndani mwetu kila wakati. Haleluya. Wacha Roho wa Bwana awe ndani mwako kila wakati. Haleluya. Roho wa Bwana anapokuwa ndani, kila sehemu utakayopita utatambulika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana anapokuwa juu yako, ndani mwako, kila sehemu unayoenda, watu watajua kwamba huyu ameokoka. Watu watajua kwamba huyu anaye nguvu za Yesu Kristo, nguvu za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utakapochukua nafasi ya kusema kwamba mimi nimeokoka, mimi naenda kubatizwa, hakikisha umebatizwa kweli. Haleluya. Na mimi sisemi hujabatizwa kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sikia hivyo. Unapoingiza katika maji, hayo maji yametakasika, nguvu za Bwana zimeitishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Roho wa Bwana anatulia katika hayo maji. Haleluya. Unapozamishwa na kutolewa, uko na Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu inapaswa uchunge. Haleluya. Na kuna kitu ambacho yapaswa uelewe kwamba ulipochukua uamuzi, sio eti shetani alikuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bado anakufuata at an distance, bado anakuweka, anakupima, anaona rada yako unaendelea namna gani. Haleluya. So if you are not keen, wakati uko ndani ya maji, Roho wa Bwana utakuwa neno tena, utapokea Roho wa Bwana vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kando ya mto ama kando ya yale maji kuna roho ya shetani, sababu roho ya shetani ichangamani na maji. Haleluya. Roho wa giza haiwezi tangamana na maji, na ndiposa wanasema, Biblia inasema wale nguruwe walioanguka katika maji wote walifanya nini? Waliangamia. Haleluya. Kwa hivyo mtu asiwahi kutishia tusikule nini? Haleluya. Roho wa Bwana hawezi kufanya kutangamana katika maji masafi. Roho wa ibilisi hawezi tulia ndani. Haleluya. Lakini kando kando tu hivi, unapotoka ndani ya hiyo maji, amekungoja tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So if you are not keen, wakati utatoka tu katika hiyo maji, utapata umeanza kufanya vitu ambavyo si vya Ukristo bado. Sababu yule roho mchafu aliona kweli nyumba yangu imefagiliwa, wacha tu nijaribu tena. Haleluya. Na anakuja akiwa na full force. Haleluya. Hiyo ni nyumba yangu. Haleluya. Licha ya kwamba inasafishwa, lakini lazima tena niende hapo niangalie kuna nini. Haleluya. Na ndiposa utapata kwamba watu wengi wanaenda kuokoka, watu wengi wanaenda kubatizwa, lakini wanabaki katika zile hali tu ambazo walikuwa ndani. Haleluya. Mtu anasema nimebatizwa, bado anashiriki katika vilabu. Nimebatizwa, bado anaenda katika mambo ya usherati. Nimebatizwa, bado yule ndio yule mambo ambaye anaingia katika nyumba ambazo ni za watu wa piga ramli, anasema kwamba mimi nimeokoka. Namna gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Petro anawauliza waliokuwa wamebatizwa, alikuwa nani alikuwa amebatizwa? Kina Filipo na Barnaba, kwamba mlipobatizwa mlipokea Roho wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mlipobatizwa mlipokea Roho wa Bwana? Wanasema tulibatizwa tu. Kwa hivyo akawaombea Roho wa Bwana awe juu yao. Haleluya. Na yule mchawi aliyokuwa ndani Simeoni anasema aje? Mimi nataka mniuzie hiyo roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nataka tu niwapatie hii pesa, hata nyinyi mnipatie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo unamaanisha kuwa Mkristo, hizo roho za Simeoni tafadhali ziepuke. Haleluya. Zitoke ndani mwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pokea roho wa Bwana, pokea nguvu mpya, pokea maisha mapya, pokea huduma mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Anga yako ibadilike. Haleluya. Sababu tu umemkiri nani? Bwana Yesu asifiwe. Wale vijana walikuwa wanasema kubatizwa, I'm giving you that challenge, muhakikishe kwamba hizo vitu za kitambo mmeachana nazo. Mambo yenu ya kale mmeachana nayo. Wakati mtabatizwa mwezi wa 11. In fact, I think you begin now. Hallelujah. Mwanze lao saa hii kutubu hizo vitu na mseme kwamba Mungu awaelekeze. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilisema naongea kuhusu mimi na nataka wewe pia ujisikize vizuri. Hallelujah. Mimi huwa nikitembea huwa najipata naongea peke yangu. Nani amejipata akiongea peke yake? Hallelujah. Mimi huwa nikitembea hivi huwa najipata naongea peke yangu tu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani mwingine anajipatanga tu yaani anatembea tu naongea peke yake? Hata si lazima utamke maneno ama mdomo icheze, lakini unapata unajiongelesha. Hallelujah. Kuna wengine wanaongea mpaka maneno inatoka, lakini mimi huwa najipata ndani mwangu naongea, lakini mdomo itamuki. Hallelujah. Kama uko katika hiyo hali, nimeona wengi wamebeba mkono. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi kitambo nilikuwa naichukulia kwamba watu wanaongea peke yao wako na matatizo mengi ama wako na shida mingi. Hata ndio posa wengine pia wameogopa kuinua mikono, wanaona tukiinua mikono tutakuwa sisi tuko na matatizo mengi. Wengine wameogopa, lakini wanaongeanga, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kitambo walikuwa wanasema ukiona mtu anafanya hivi, huyo mtu ako na shida mingi. Lakini mimi mwenyewe nimekuja kutafakari, si eti huyo mtu ako na shida. Haleluya. Na si eti watu wanaojiongelesha wako na shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mchungaji huwezi tembea bila kujiongelesha by the way. Ndio mposa mchungaji ameinua mkono, huyu ameinua mkono, au ameinua mkono. Because kuna kitu ndani mwako kinaongea. Kuna kitu ndani mwako unaongea nacho. Haleluya. Haleluya. Na ukiwa mtu yeyote ambaye uko na maono, lazima ukuwe na kitu kinaongea ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa tu mtu ambaye uko na maono, kuna kitu unataka kufanya, lazima kuna kitu inaongea ndani mwako, na utajipata unaongea peke yako na unapanga hiyo kitu peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapanga vile utafanya hiyo kitu na mnaongea tu na huyo mtu aliye ndani mwako. Haleluya. Kwa hivyo usiogope kuongea peke yako. Haleluya. Watu watasema uko na mashida mingi. Haleluya. So the inner you. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wamesema wanaongeanga na mtu ndani mwao unaweza waona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mchungaji haonyeshi picha kwamba ya kuparara, haonyeshi picha kwamba ni mtu ako na mashida. Sababu anajiongeleshanga hata bila kukuongelesha wewe, anajiongeleshanga vile atatengeneza future yake, vile atang'ara, vile atasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. And whichever thing you are speaking in your heart, ama ule unaongea ndani mwake, ikifika wakati wa maombi utaongea sasa kwa wazi kwa baba yako na utamwambia nahitaji hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipokuwa kila kitu ndani mwako, hata tukikuja hapa Sunday hautaomba. Tuseme ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuja kuwa na kitu ambacho kimekuongelesha hata kutoka nyumbani ndani mwako, hujasikia roho yako ikiongea chochote, hata ukikuja kanisani hautaomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kila wakati mtu ambaye anataka kusonga mbele, jaribu kuwa katika mkutano wako na mtu wako wa ndani. Na sisi wa Kristo, wale ambao tumempokea Kristo, mtu anayeishi ndani mwetu yafaa kuwe ni Roho wa Bwana. Haleluya. Kwa hivyo mambo ambayo yote unayafikiria ni ya utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Yesu anawaambia kwamba anachoongea mtu sio eti kimetoka tu katika kinywa, kimetoka ndani ya moyo wake. Haleluya. Unachomuona mtu nje sio eti ni nje tu anajionyesha, ndani mwake amekibeba. Haleluya. Ukiona mtu anayeenda kuua, ndani mwake kuna roho tu ya uuaji iko. Haleluya. Ukiona mtu anayeenda kutenda mambo mabaya, lazima tu ndani mwake kuna kitu ambacho si kizuri. Haleluya. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba tunatenda mambo ambayo ni mema mbele za Bwana. Tuhakikishe kwamba tunatenda mambo ambayo yanampendeza Kristo. Haleluya. Mambo ambayo yanaenda katika njia za Bwana. Haleluya.